Wajumbe na washiriki wa mkutano huu, tarehe 13 Septemba mwaka 2023 ulifanyika mkutano wa sita wa Baraza la Biashara mkoa wa Songwe, ambapo mambo mbalimbali yalijadiliwa ikiwa ni sehemu ya kujenga mazingira rafiki ya kufanya biashara na kutatua changamoto za wafanyabiashara ndani ya mkoa wa Songwe. Nataka niwahakikishie wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe, Songwe ni mahala salama kuwekeza na kupata faida katika uwekezaji wenu, ukizingatia mkoa wetu ndio lango kuu la nchi za SADC. Hadi sasa mkoa umekuwa ukipokea wawekezaji mbalimbali wanaotaka kuwekeza katika sekta mbalimbali kama kilimo, madini na wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye bandari kavu katika mji wa Tunduma, ambapo imetengwa eneo kwa ajili ya bandari kavu na eneo kwa ajili ya uwekezaji maalum au Special Economic Zone ambalo litakuwa na viwanda, logistic hub, housing estate na recreation area au centers. Mambo yanayoashiria kuwa tunayo mazingira salama na rafiki ya uwekezaji. Ndugu wajumbe na washiriki wa mkutano huu, mkoa unatambua kuwa sekta binafsi ndiyo chachu ya ukuaji wa uchumi. Hivyo kama serikali kwa kushirikiana nanyi lazima tuweke mazingira rafiki na wezeshi ya kufanya biashara na kuvutia wawekezaji. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunatekeleza maelekezo ya serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliyosema anataka kujenga na kuinua uchumi wa wananchi. Songwe tunaweza kujenga uchumi wa wananchi kwa kushirikiana na sekta binafsi, kwa kutumia fursa zilizopo na kutatua changamoto zinazotukabili katika shughuli za uzalishaji mali na biashara, kwa kujenga mazingira bora na wezeshi ya biashara ndani ya mkoa kupitia majadiliano ya pamoja. Huo ndio mkakati wa kimazingira wa kukuza biashara ndogo na kuimarisha biashara kubwa zilizopo katika mkoa. Ndugu wajumbe na washiriki wa mkutano huu, mabaraza ya biashara ya wilaya yalianzishwa mwaka 2008 na kuyafanya kuwa majukwaa rasmi ya majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Hali ya mabaraza ya wilaya katika mkoa wa Songwe imeanza kuimarika, kwani mkoa wa Songwe umekuwa ukifanya vizuri katika uendeshaji wa mikutano ya mabaraza ya biashara kwa kufuata mwongozo wa TNBC. Katika mkutano wa 14 wa Baraza la Taifa la Biashara, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza kuwa mikoa inakwenda kushindanishwa kupitia uendeshaji wa mikutano ya mabaraza ya biashara kwa vigezo vilivyowekwa na Mheshimiwa Rais, kwa maana ya yeye mwenyewe. Nitoe rai kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya kufanya mikutano ya mabaraza ya biashara yenye tija, kutatua kero za wafanyabiashara na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara, kwa kuwa ni miongoni mwa vipimo vitakavyotumika katika upimaji. Aidha, nasisitiza kuwa wakuu wa wilaya wahakikishe mabaraza ya biashara wilaya yanafanyika kwa kufuata mwongozo wa TNBC. Rai yangu kwa sekta zote mbili.